Karibu kwa taarifa zetu. Mimi ni Mashirima Kapombe. Hatimaye hotuba iliyosubiriwa kwa hamu katika kikao cha pamoja cha bunge la taifa na Seneti kutoka kwa rais wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete ilitolewa ikiangazia vyanzo vya kuimarisha ushirikiano baina ya Kenya na Tanzania. Kwenye hotuba hiyo, Rais Kikwete amewaahidi Wakenya kuwa Tanzania si mshindani katika kanda, bali inachukulia Kenya kama mshirika katika masuala ya maendeleo. Ali Manzu alifuatilia kwa makini hotuba hiyo na hii hapa taarifa kamili.
Afrika ya Mashariki.
Ni hotuba iliyoashiria mshikamano wa nyororo za undugu baina ya Tanzania na Kenya. Rais Jakaya Kikwete ametoa hotuba hiyo akiwa amesalia na chini ya miezi miwili kuwahudumia Watanzania akiwa rais. Hotuba ambayo iliangazia zaidi vyanzo Tanzania inapania kuvitumia na kuhudumisha uhusiano wake na Kenya katika siku za usoni. Rais Kikwete aliangazia zaidi uhusiano wa biashara na jamii kama njia ya kuutunza usuhuba kupitia miundo misingi bora ya pamoja.
Hivi sasa tuna mradi wa pamoja, tunajenga barabara kutoka Arusha mpaka Mwatate, lakini tunaita Arusha Voi Road, kutoka Mwatate mpaka kule Voi, barabara ya lami ipo.
Kenya ni mshirika mkuu wa kibiashara wa mataifa 10 bora ulimwenguni nchini Tanzania, huku ikiwa katika nafasi ya 5. Biashara ya Kenya ya uwekezaji nchini Tanzania ina thamani ya zaidi ya dola bilioni 500, huku zaidi ya Watanzania 55,000 wakihusika. Aidha, Kikwete ametilia shaka hoja ya Kenya kuwa mpinzani jinsi imekuwa ikifikirika.
Sisi Tanzania hatuna ushindani na Kenya. Sisi Tanzania, Kenya ni partner au mshirika wa kimkakati, strategic partner. Tunashindania nini? Mpaka sasa hivi tulichokifanya kidogo ni kama ncha tu ya ukucha. Sasa mmeshafika kwenye nchi ya ukucha ndio mnashindana. Mtabaki hapo hapo. Kumbe mna uwezo wa kufanya mpaka ikawa mkono wote.
Baadaye mwezi huu Tanzania na Kenya zinatarajiwa kufanya makubaliano ya kibiashara yatakayowezesha Kenya kununua kawi inayozalishwa kutokana na mabomba ya gesi.
Sisi bahati nzuri Tanzania tunavyo vyanzo vingi vya nishati ya umeme. Tulikuwa na mazungumzo na Rais Uhuru kwamba tuone namna haraka ya kuwezesha Kenya kupata megawatt 1000 kutoka Tanzania. Kwa tunachoanza nacho sasa hivi, tunachofanya sasa hivi ni kujenga transmission line ya 400 kV.
Rais Kikwete katika hotuba hiyo iliyochukua dakika 30 kwa lugha ya Kiswahili alifutilia mbali tofauti zilizopo za uhusiano wake na Kenya, huku akiunga mkono zile hoja za utangamano wa Jumuiya ya Afrika ya Mashariki kama njia ya maendeleo ya pamoja kanda hii.
Kwa sisi wakati wote tutaunga mkono agenda ya utangamano ya Afrika Mashariki na tutafanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba agenda hiyo inatekelezwa kama vile tulivyokubaliana.
Rais Kikwete amekuwa kiongozi wa pili kulihutubia bunge la Kenya katika ziara yake ambayo imekamilika leo. Ali Manzu, KTN Leo, Nairobi.